Mke wa Profesa Jay ameweza kufunguka mazito sana kuhusishwa na ukimwi, yani yeye kwamba ameathirika na ukimwi. Na hii ni mara baada ya kuonekana kwenye kituo cha redio kikubwa sana nchini Tanzania alipokuwa akihojiwa kuhusiana na maisha kipindi alipokuwa anauguza mume wake. Anasema kipindi ambacho mume wangu anaumwa nilikuwa napitia wakati mgumu sana, lakini nilikuwa karibu na Mungu, ndugu walikuwa wakinifariji. Akaendelea akasema maneno ya watu nje yalikuwa mengi. Wakati mwingine unasikia amefariki, wakati huo upo nyumbani au njiani unachanganyikiwa, nafika hospitali unakuta yupo sawa. Hii ilikuwa inaniumiza sana. Nilikuwa nanyoshewa vidole kuwa nina ukimwi. Ni maneno ambayo ameweza kufunguka mwenyewe. Anasema nishawahi kusingiziwa kila kona kuwa nina ukimwi. Ni kitu ambacho kimeshakaa, nikasema ngoja nimwachie Mungu, yeye ndiye anayejua. Hayo ni maneno ya mke wa Profesa Jay. Of course kuna watu wengine wengi sana wanazungumza kwamba Profesa Jay na mke wake wameathirika. Sasa hii ndio maana ametoka hadharani kuzungumzia moja kwa moja. Na ikumbukwe kipindi Profesa Jay anauguzwa, kipindi yuko pale Muhimbili, watu wakawa wanazungumza kwamba kinachomsumbua moja kwa moja ni ukimwi, hakuna kingine, huyu mtu lazima atakufa. Lakini tunamshukuru Mungu kumuona tena Profesa Jay amerudi uraiani na ana nguvu na ana afya njema. Mungu aendelee kumsaidia zaidi na zaidi. Maneno ya watu ni kawaida, yasikuchoshe, yasikuvuruge ukatoka kwenye mstari wako. Kama una kitu unachokifanya, kaza, endelea, shikilia hapo hapo. Asante. Kama una lolote ndio ukatuambia kwenye comment nini mtazamo wako. Bye bye.